Ukiwazungumzia mastaa kutokea nchini Kenya ambao wanajua kujiposition kwa kuhakikisha wanazungumziwa sana, wanakaa kwenye vinywa vya watu, lakini pia wana nguvu na ushawishi. Eric Omondi yupo hapa jamaa, na anaweza kusema kwa mwaka huu 2021, ukiachana na umaarufu wake ambao anao siku zote, lakini pia mafanikio, huyu jamaa kwa mwaka huu umekuwa ni wa kwake upande wa deals back to back. Tumeona amekuwa akipata deals mfululizo sana huyu jamaa upande wa ubalozi, ukiachana masuala ya uchekeshaji ambao amekuwa akipiga pesa kama kawaida yake. Huyu jamaa alihusu kama ambassador kwenye moja ya kampuni ya usafirishaji binafsi ya kuishia hapo. Akaja pia kuwa ambassador kupitia mabasi fulani hivi kutokea pale pale nchini Kenya. Akahusu kama balozi kwenye kampuni ya kahawa pamoja na chai. Haikuishia hapo pia, hivi majuzi tulimwona alijitangaza kwamba ni balozi kwenye moja kampuni ya kubeti kutokea pale pale nchini Kenya. And now ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana hii picha ambayo amevalia kinadhifu sana, kisha kama kalala hivi, afu kwa mbele kuna vinywaji vitatu ambavyo vimeandikwa X, na kisha kwenye caption akaandika hivi: "Meet my exes, meet the brand ambassador to Kenya's first ever double strength 8.8% beer, proud Kenyans", kisha akaweka bendera za Kenya. "Tukutane kesho", akaweka #OnxKenya. So kwa hili amelithibitisha mwenyewe kuwa kwa sasa yeye ndo brand ambassador ya kinywaji bia ya Meet My Ex, ambayo kama ulikuwa fahamu tu Anerlisa Muigai ndo anahusu kama mmoja wa miliki kwenye kampuni ya kinywaji chao. Meet My Ex ni kinywaji kipya kabisa hiki ambacho hivi majuzi tu tulimuona Anerlisa Muigai kwa kikiposti sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story. Na kwa kuna maswali mengi sana ni kwa nini ameamua kukipa jina la Meet My Ex Bet, ndo jina la kinywaji chenyewe, na hii ni bia. Kwa picha hii pia imeweza kuthibitishwa sasa ni nini ambacho kilikuwa kikihusu, kwa sababu hivi majuzi pia tuliona Anerlisa Muigai pamoja na Eric Omondi walikuwa pamoja. Kuna moja ya video ambayo aliposti Eric Omondi kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha kuwa pamoja na mwanadada huyu, na haikujulikana ukaribu wao ama kuonana kwao kulikuwa kunahusiana na nini, na huenda ndio alikuwa kwenye mipango kuseti hizi mambo ya yeye kuhusu kama brand ambassador wa Meet My Ex, kinywaji hiki kutokea kwenye kampuni ya kina Anerlisa Muigai. Eric Omondi kama nilivyokuambia, licha ya mafanikio yake pia ana ushawishi, ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na ni miongoni mwa wale mastaa wachache ambao wana idadi kubwa sana ya wafuasi na pia ana nguvu kubwa sana kwenye jamii, na hivyo days kama hizi ni rahisi sana kwake kuweza kuzipata, na ndio maana zinakuja kama hivi. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man, Jacob Medekzedek.